Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mradi huu kutoka mradi mkubwa wa Kagongwa Isaka. Utekelezaji ulifanyika baina ya Mamlaka ya Maji Safi na kwa kushirikiana na ndugu zetu wa RUWASA. Mradi huu upo katika kata ya Isagehe, moja ya kati ya kata 21 ambazo zinahudumiwa na Mamlaka ya Maji Kahama. Mradi huu ulitazamiwa kuhudumia wakazi zaidi ya 15,000. Awali wakazi wa kata hii walikuwa wanaofikia asilimia 3.2 walikuwa wakitumia chemichemi ambazo maji hayakuwa salama na upatikanaji wake kipindi cha kiangazi ulikuwa ni hafifu. Lengo la mradi. Lengo kuu la mradi huu ilikuwa ni kufikisha huduma ya maji safi katika kijiji cha Isagehe, Kidunyashi, Malenge, Mpera na Bukoba vilivyo katika kata ya Isagehe. Hii imeongeza hali ya upatikanaji wa huduma muhimu katika manispaa ya Kahama. Pia imechangia kuboresha lengo la sita la maendeleo endelevu ambalo ni kuhakikisha uwepo na usimamizi wa maji safi na usafi wa mazingira kwa wote. Mheshimiwa Waziri, mradi huu umetekelezwa kwa kutumia wazabuni watatu ambao ni Plasco Limited kwa maana ya kusupply mabomba, Transocean kwa maana ya kusupply viungio na Avex kwa maana ya kulaza mabomba na kutengeneza structure ndogo ndogo. Mradi huu ulianza mwezi Juni mwaka 2022 na kukamilika mwezi Februari mwaka 2023. Ujenzi wa mradi huu umehusisha kazi zifuatazo: ilikuwa ni uchimbaji na ulazaji wa bomba, usambazaji wa maji kilomita 39.8, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji jumla ya 46, ujenzi wa chemba za aina mbalimbali kwenye mtandao wa maji na usafirishaji na usambazaji. Majaribio ya mradi kwa bomba za usambazaji na uwekaji wa alama zinazoonyesha njia ya bomba kwa maana mark post ilikuwa ni pamoja na valvu za aina mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, chanzo cha fedha za utekelezaji wa mradi huu ni kutoka serikali kuu kupitia wizara yetu ya maji, na mradi huu ulitekelezwa kwa jumla ya shilingi 946,197,567. Mheshimiwa Waziri, tangu kukamilika kwa mradi huu, kata ya Isagehe kwa sasa inapata huduma ya uhakika ya maji safi na salama kutoka mradi wa Ziwa Victoria. Mamlaka imefanikiwa kuunganisha huduma ya maji kwa wateja wapatao 59. Kupitia mradi huu, mamlaka imefanikiwa kuongeza wastani wa makusanyo kutoka kiasi cha shilingi 900,000 kufikia kiasi cha shilingi 900,000 kwa kila mwezi. Mafanikio. Kata ya Isagehe imepata maji safi, salama na uhakika, hivyo kuondoa hatari ya mlipuko wa magonjwa yanayotokana na ukosefu wa maji. Kukamilika kwa mradi huu kumepelekea kuimarisha familia na kuondoa changamoto ya wananchi wa kata hii kutumia muda mwingi kufuata maji mbali na yasiyo salama. Changamoto. Mpaka sasa kuna mwitikio mdogo wa wananchi kuhusu kujiunga na mradi huu, lakini tunaendelea na uhamasisho na kuelimisha kwamba maji haya ni salama kama nilivyosema hapo juu, Mheshimiwa Waziri, ili wapate kujiunga kwenye mtandao na wapate maji yaliyo safi na salama. Mheshimiwa Waziri, mamlaka inatoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia tunatoa shukrani zetu kwa waziri wetu wa maji ambaye ndio wewe umefika kuungana na sisi leo hapa kuzindua huu mradi. Tunawashukuru wenzetu wa RUWASA maana tulishirikiana nao katika kutekeleza huu mradi. Shukrani za dhati pia ziwaendelee viongozi wetu wa mkoa, wilaya na viongozi wetu wa chama kwa mambo yote waliokuwa wanatuelekeza na kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati.
Ambao kuna tenki kubwa Baadaye ukaja hapa Malenge ambapo ni kata ya Isagehe, na mimi mwenyewe Mheshimiwa Waziri ndiko nyumbani ni kata hii. Kwa hiyo tufikishie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, maneno yangu yalikuwa machache na matatu, lakini vizuri kwa kuwa tukiwa ofisini kwa mkuu wa wilaya umetupatia majibu mazuri kuhusu swala lile la barabara ya Kinaga ambako bomba la maji linapita, na umetoa maelekezo na sisi tunakushukuru, na kesho tutakwenda na wataalamu eneo lile ili kumaliza ule mgogoro ambao umetupa shida na wananchi kwa ajili ya barabara ile. Tunakushukuru sana sana sana. Lilikuwa limetupa mtafaruku mkubwa sana kwa sababu barabara ile, Mheshimiwa Waziri, imeanza toka wakati wa mkoloni kabla tujapata uhuru, na bomba limekuja mwaka 2008. Kwa hiyo bomba lililikuta barabara. Kwa hiyo baada ya mtafaruku ule, wananchi wale zaidi ya 40,000 walikuwa hawawezi kutoka eneo lile, na barabara kwa mvua zilizopo imekatika kabisa. Kwa hiyo kwa ufumbuzi huo, na tunaomba wataalamu watusaidie, tutakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkurugenzi wa KUWASA amesema vizuri sana. Maji yanafika Kahama vizuri, na tulivyoongea umekubali kwamba utatusaidia kwenye connection ya Buzwagi ili maji yanapokuwa yamekatika watu wa Kahama wapate maji ya dharura. Na hilo limekuwa ni tatizo kwa sababu maji toka yamekuja mwaka 2008 maji hayo yamekuwa yakiwasaidia, lakini yanapokatika huwa hawakujiandaa kwamba maji yatakatika siku gani. Na uzuri mkurugenzi wa KUWASA tumekubaliana naye kwamba maji yanapokaribia kukatika au anatoa taarifa kwenye zile SMS anazotumia bili ya maji, ili mwananchi ajue kwamba kuanzia kesho saa 6 mchana maji yatakatika kwa siku 3. Kwa hiyo anaweza akajiandaa kutunza maji ili mpaka maji yale yatakapopatikana tena. Limekuwa ni tatizo ambalo limekuwa likiwasibu watu, lakini meneja wa KUWASA tumekubali.
Kishimba, tumpigie makofi mengi sana. Lakini ameambatana na pacha wake hapa Mheshimiwa Cherehani. Hawa wabunge wanatosha mpaka chenji inabaki. Chanzo mnachotegemea ni chanzo cha Ziwa Victoria. Leo ikitokea itilafu hata ndogo, wananchi wanahaha, wananchi wanateseka. Na ukiangalia mji wa Kahama uchumi wake ni mkubwa sana. Niwaelekeze bodi ya KUWASA na mkurugenzi, muanze mchakato wa haraka wa kuhakikisha tunakuwa na chanzo mbadala, na sisi Wizara ya Maji tupo tayari kuwasaidia. Haiwezekani mvua zinanyesha maji yapotee tu, lazima tujenge bwawa kubwa. Wakati mwingine mnaweza hata mkafuga samaki, wakati mwingine mnaweza mkenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mvua isiwe laana, mvua isilete maafa, mvua iwe baraka na mvua iwe fursa kwa ajili ya mageuzi na uchumi wa Wanakahama. Kwa hiyo huo ndio mtizamo wa wizara, na Mheshimiwa Mbunge, nataka nikuhakikishie tushirikiane kuhakikisha hii ndoto ambayo tunaoianza twende tukaitekeleze, ili Wanakahama wawe na chanzo cha uhakika. Ikitokea itilafu yoyote, wananchi wa Kahama waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.